Nikombe radhi, siku ya msiba nafikiri simu zangu zilikuwa zinakukera sana nahisi. Nilipiga sana simu usiku. By the way, pia ulionyesha namna gani mkakamavu, ukawa unapokea unatuelekeza. Pia pole sana kwa huu msiba.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mipango ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Mungu yeye ndo ametuumba na yeye ameruhusu tuwepo duniani, na wakati ukifika kama hivi, ikiwa ni wakati wetu wa kuondoka, sisi sote njia ni moja. Kwa hiyo ni mapokeo tu, wakati mwingine kibinadamu, kwa sababu wanadamu tunaishi, tunazoeana, kuna kupendana, kuna kufanya kazi pamoja, kuna vitu vingi, kushirikiana. Sasa unapoondokewa na mtu ghafla, kibinadamu unashindwa kujizuia. Unaweza ukatenda matendo ambayo wakati mwingine unajisahau kibinadamu kwamba hakuna budi. Kwa hiyo nimeshukuru Mwenyezi Mungu na nimekubali.
Sawa, umeshukuru Mwenyezi Mungu umekubali. Si rahisi kumsahau mtu ambaye ulimzoea sana na pengine kuna vitu vikubwa ambavyo mlikuwa mnafanya vya kimaendeleo, kusameana, kushirikiana kwenye mambo tofauti tofauti. Unajiona utachukua muda gani kuzoea hii hali?
Hali haizoeleki. Hali haizoeleki, nirudie tena kusema, lakini unakubali kwa sababu ni lazima. Unajua sisi wanadamu, ukiwa unajua Mwenyezi Mungu yupo na unajua una imani ya kwamba sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na sote tutarejea, basi. Lakini mazoea, ile kuishi pamoja na havizoeleki na huwezi kusahau. Siwezi kusahau. Siwezi kusahau na siwezi kumsahau Dida. Nitamkumbuka maisha yangu yote kwa kumfanyia dua na kufanya vitu vizuri ambavyo yeye amenifundisha, ameniinspire. Kuna mengi, unajua binadamu tunajifunza. Kadri unavyozidi kwenda unakutana na watu unajifunza. Kwa hiyo kuna ambayo mazuri mengi nimejifunza kwake ambayo hayo yatadumu na mimi, lakini kuna moment nyingi nzuri nimepitia naye. Upendo na vitu vingi, huruma, kujitoa na kila kitu vitabaki na mimi maisha yangu yote, siwezi kusahau. Ila tu labda leo kwa sababu uliniona nalia, kesho utoniona nalia tena hadharani, labda nitatafuta namna nyingine ya kulia. Labda leo tunafanya interview na wewe unaniuliza kuhusu yeye, lakini kesho sitoruhusu tena uniulize kuhusu yeye. Kwa hiyo leo naruhusu kwa sababu ni lazima nizungumze. Kuna vitu nisiposema mimi nitakuwa sijitendei haki moyo wangu, lakini pia nahisi nitakuwa nahisi simtendei haki moyo, kwa sababu mimi hivi nilivyo bado still naona. Yaani hivi tunavyozungumza naona kama yeye ananiona. Kuna wakati mwingine kuna vitu nazungumza naona kabisa kwamba hiki mwenyewe ni kama ananiona ninachozungumza. Kwa hiyo kuna vitu nahisi nastahili kuvizungumza, nisipovizungumza nahisi hata ni hukumu, ataona kwani hujasema hili na hakuna mtu anayelijua hili, wewe ndio unalifahamu. Kwa hiyo nayasema kwa wema, kwa uzuri, kwa sababu kuna watu wengine wako nyuma ya kwake yeye, wanatakiwa wajifunze, wanatakiwa wajue. Kuna mtu mwingine alikuwa mpenzi wake sana, alikuwa ni shabiki wake. Kwa hiyo kuna mtu akiwa shabiki yako anakopi mambo yako yote, lakini kuna mambo mazuri mengine ambayo labda hayajui. Sasa asikopi tu yale ya hadharani, ya namna alivyokuwa anaongea, namna alivyokuwa mtangazaji mzuri, akasema nataka kuwa mtangazaji kama Dida. Hapana, kuna mazuri mengine mengi ambayo nataka ayajue, ili akikopi utangazaji basi akopi na yale mazuri ya kimaisha, ya kibinadamu, ya binafsi ambayo alikuwa anayafanya katika maisha yake.
Sawa. Mambo gani mazuri ambayo lazima uyaseme watu wayasikie, ambayo pengine Dida yeye hakutaka watu wayafahamu, wewe unahisi usipoyasema utakuwa mtendee haki Dida, kwa sababu unajua unapokufa kuna watu watakusifia na kuna watu watapata nafasi ya kuzungumza yale ambayo walikuwa wanatamani kuyazungumza, maybe ni mabaya kuyafikisha. Kitu gani ambacho Dida watu wakijua kutoka kwake alafu unaamua kukizungumza ile kwa sababu maybe watu walikuwa wanamchukulia Dida ni mtu wa namna gani?
Okay, swali zuri sana, swali zuri sana. Kitu ambacho watu wengi hawakijui kuhusu Dida ni maisha yake binafsi, ambayo na mimi nisingependa kuyaweka hadharani, lakini tuelewane, yale ambayo yana faida kwenye jamii. Sijaweka yote wala sitaki kuweka yote, lakini kuna yale ambayo jamii inabidi ijifunze kupitia yeye, kwa sababu kuna tofauti yako wewe na mimi, na tofauti ya yule na yule, na tofauti ya mtu maarufu na ambaye hayuko maarufu. Kwa hiyo ukishakuwa maarufu unapewa watu. Mwenyezi Mungu anakupa, kama amekupa karama ya kitu chochote, kipawa chochote, kile kipawa kinakuwa kinabeba watu, unakuwa na watu nyuma yako, na wale watu wanajifunza vitu vingi. Na Mwenyezi Mungu amesema Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kwa kile ambacho amekichukua. Kila ulichopewa utaulizwa. Kama umekuwa mtangazaji mzuri, ukawa na mashabiki 10, utaulizwa wewe ulikuwa unawatangazia nini? Kama umekuwa rais, umekuwa waziri, kila mtu ataulizwa. Sasa it depend wewe wale watu wako ulienda nao vipi. Dida alikuwa mtu wa furaha, mtu wa kupenda kufurahi na watu muda wote, ni mtu alikuwa anapenda maisha ya amani. Amani na maanisha ilikuwa kwake binafsi na familia. Dida alikuwa hapendi. Yaani hata unajua mikwaruzano ipo mnapokuwa, lakini alikuwa ni mtu ambaye anapenda amani sana muda wote. Kwa hiyo watu wa karibu waliomfuata kama mashabiki wanabidi wajue mazuri ambayo naye alikuwa anayafanya, ambao hao watu wa karibu wanapaswa wamuenzi kwa hayo. Usimwenzi tu alikuwa mtangazaji mzuri, anayaongea sana, alikuwa anapiga taarabu nzuri. Ilikuwa ni kazi ya kutafuta riziki. Na swala linapoitwa riziki, riziki ina utafutaji wa namna nyingi. Kwa hiyo yeye riziki yake alikuwa anaipata pale kwa kutangaza na kipindi chake kile ambacho watu wengi alipata mashabiki wengi. Lakini nje ya kile kipindi kuna maisha yaliyokuwa binadamu anastahiki kuyaishi. Ndio hayo mimi nataka niyapigie kelele kila mtu ayajue, ili kama wewe ni mtangazaji mzuri, una watu wengi, ni mtangazaji unayependwa, huenda kibinadamu umejisahau, unaishi tu yale maisha ya utangazaji kwa sababu na ulikuwa unamuona na mtangazaji mwenzio anaishi vile. Hapana, watu wanaishi yale maisha na kuna maisha mengine wanayaandaa kwa sababu ya kesho wanayaishi. Sasa hilo ndio lengo langu, kukumbusha watu na kuwaambia yule mliokuwa mnamuona hakuwa anaishi tu maisha ya utangazaji wa radio na kupiga picha kwenye Instagram. Hapana, kuna maisha ya nyuma alikuwa anayaandaa, ambayo yale maisha yalikuwa ya kumpokea mtu anayemjua na asiyemjua, kuwapokea wajane, kuwasaidia, kujitoa kwa hali na mali. Lakini alikuwa ana imani kubwa, kwa sababu unapofikia mtu mahala ananunua vitu vya Mwenyezi Mungu, anakwenda anaweka sehemu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, ni mtu mwenye imani. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nataka watu wavijue.
Ilikuwa ni utaratibu wake kufanya hivyo, si ndio?
Yeah, sana sana sana. Ilikuwa ni utaratibu wake kufanya hivyo mara kadha, lakini alikuwa anafanya ni private, ilikuwa ni vitu private. Lakini mtu akiondoka, sisi tumehusiwa kusema mema yake. Sasa mema yake ni yapi tunayosema?
Kama haya.
Ndio kama haya. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mema yake aliyokuwa anayafanya ambayo yanazungumzika. Na mimi nimeona si vibaya nikiyazungumza. Na kwa sababu mimi ni msanii, nikaona mimi sina radio, sina TV wala sina platform yoyote ya kusema nitaenda kuzungumza haya mema na watu wayasikie. Lakini kwa sababu mimi ni msanii naimba, nimejaribu kuyatengenezea namna nzuri, nikaimba wimbo na ule wimbo nikautoa kwa sababu ya kumwezi na kumuomboleza. Lakini ndani ya wimbo, lengo la wimbo ni kueleza hayo mazuri yake. Kwa hiyo mtu akisikiza huo wimbo atasikia mazuri ambayo alikuwa anafanya, na wakujifunza watajifunza, watachukulia hapo. Watajua kwamba kumbe binadamu inabidi tuishi na tukumbuke kuna kesho. Na tunaikumbukaje kuna kesho? Kwa kuwekeza, kwa kufanya mambo mazuri, kuheshimu kila mtu, kwa kumsaidia na kumpokea kwa hali yake. Yeah.
Sawa. Kabla sijagusia hapo, kuna story ambayo tuliisikia mara nyingi. Dida kuna siku moja aliingia kwenye kipindi, aliuliza swali, akasema, I don't know swali gani, lakini alisema mwezi wa 10 huwa sio mwezi mzuri kwake kwa sababu ni mwezi ambao alifiwa na mama yake, lakini ndio mwezi ambao amezaliwa, si ndio? Birthday yake pia ni mwezi wa 10. Lakini kwa bahati mbaya pia mwezi huo huo wa 10 ndio yeye pia amefariki. Ni miezi ambayo kama kwake kulikuwa kuna historia. Ulibahatika kivyovyote vile kujua mwezi wa 10 Dida ana kitu gani hasa ambacho alisema kwamba sio mwezi mzuri kwake maybe?
Alikuwa tu haupendi, unajua alikuwa haupendi kwa sababu ni mwezi ambao alifariki mama yake. Huko nyuma alikuwa anaupenda kwa sababu ni mwezi ambao alizaliwa yeye. Lakini baada ya Dida alikuwa anampenda sana mama yake. Alikuwa anampenda sana mama yake. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nilibahatika, alinipeleka kwa mama akanitambulisha kabla mama hajafariki. Alinipeleka akanitambulisha kwa mama. Kwa hiyo nimebahatika kumuona mama. Alikuwa anampenda sana mama yake, alikuwa anampenda mno. Kwa hiyo mama alipofariki, yeye akawa imekuwa ule mwezi umetia dosari. Sababu ni mwezi wa sherehe na Dida alikuwa anapenda kufurahi. Furaha yake sio ndogo. Alikuwa akifurahi anataka kufurahi kweli. Sasa ile kufurahi ikawa tena ule mwezi hafurahi kwa sababu ishakuwa huzuni. Mwezi ambao mama ameondoka, yeye akikumbuka mama aliondoka mwezi huu analia. Sasa ndio mwezi huu anabidi afurahi. Kwa ule mwezi ukawa sio mzuri tena. Lakini Mwenyezi Mungu na mipango yake, Imekuwa kama hivyo ilivyokuwa, ndio muda wake pia ulikuwa wa kuondoka. Hata mimi na wewe mafundisho ambayo tunapata tunapoitazama siku ya leo na mwezi wa leo, basi tujue inawezekana siku kama ya leo, mwezi kama wa leo tusiwepo na sisi. Kwa hiyo ni muda wa kufanya marejeo na kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kufanya yale mazuri ambayo tunahisi tukiondoka yatabaki na sisi. Watu watatuzungumzia kwamba alifanya hiki, alifanya hiki.
Kuna